Hapa na mmekuja hapa kutupatia semina juu ya wasichana, namna ya kujitunza na kujihifadhi, haki zetu za msingi, namna ya kuepukana na vishawishi mbalimbali kama watoto wa kike. Na pia tunawashukuru kwa kuja, kwa sababu kuna baadhi yetu tulikuwa bado tuna changamoto, labda nyumbani maisha magumu, mazingira magumu, wengine hatujui nini maana ya msichana kamili. Kwa hiyo labda kuna vitu vikwazo kadhaa kadhaa vilivyotupata tukashindwa namna ya kujisaidia. Kwa hiyo nadhani mnaweza kutusaidia kwa hilo. Asante.
Naitwa Madam Rosina Stefano Nari, ni mwalimu shule ya sekondari Robanda. Leo tulikuwa na program kutoka Grumeti inaitwa Girls Empowerment Session. Grumeti wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto wetu wa kike ili waweze kujitambua. Wametoa elimu kuhusiana na ukeketaji, lakini pia wameweza kugawa taulo za kike kwa watoto wetu. Watoto wetu wamenufaika kupata taulo hizo kwa sababu wengi wao wanatoka katika mazingira magumu ambayo inapelekea wazazi wanashindwa kununua hizo taulo kwa ajili ya watoto kujikimu, lakini kwa sababu Grumeti wametambua hilo, wameweza kutoa msaada mkubwa kwa hao watoto. Kwa hiyo pia inamfanya mtoto wa kike awe free kuingia darasani, yani anakuwa huru kuingia darasani na kusoma kwa amani. Lakini pia nimalizie kwa kusema nawashukuru sana Grumeti Fund kwa programu yao hiyo walioiendesha leo katika shule yetu ya Robanda, kwa sababu pia imetuhamasisha na sisi kuona faida kubwa na hamasa, lakini pia tumeburudika kuona wanafunzi kutoka sehemu tofauti, wanafunzi wetu wamejichanganya. Pia imewasaidia kupata uzoefu tofauti na vile ambavyo wamezoea. Niwashukuru sana Grumeti Fund, waendelee kufanya kazi yao ya kuwasaidia watoto wa kike.
Majina naitwa Nelia Freeman, ni mwanafunzi wa Robanda Sekondari na ni dada mkuu pia. Kwa ajili ya hili kongamano la leo, wasichana tumeweza kupata elimu ya namna ya kujitambua sisi ni kina nani, na pia tumeweza kupata elimu namna ya kujihifadhi tukiwa katika hedhi. Maana kuna wasichana wengine walikuwa wanapitia mazingira magumu, pia wameweza kutusaidia pedi ambazo zinaweza kutusaidia mwaka mzima. Kwa hiyo tunashukuru, tunashauri serikali iongeze makongamano ya namna hii na kwenye shule ambazo ziko mbali na hapa au kwenye shule ambazo hazijafikia bado ziweze kuwafikia ili na wenyewe pia wapate elimu hii. Asante.
Kwa majina naitwa Editha. Leo tumekuja hapa Robanda kwa sababu ya kupewa mafunzo na kutatua changamoto zinazomkabili mtoto wa kike. Tumejifunza juu ya msichana anapoingia wakati wake wa hedhi, na tumejifunza juu ya ukeketaji, na tumejifunza pia katika unyanyasaji wa kijinsia. Kama kwenye ukeketaji, tunaishauri serikali hivi iweze kuchukua hatua kwa sababu ukeketaji uweze kuisha hapa Tanzania. Na tunaomba Grumeti waendelee kutoa hizo huduma kwa watoto wa kike ili kusudi wakaweze kuwasaidia katika maisha yao na wakaweze kuendelea kuwapatia mafunzo za kutokatisha mtoto wa kike tamaa asiweze kuacha kuendelea na masomo yao. Lakini hata sisi pia watoto wa kike tunajifunza kwamba inatakiwa tujifunze kuzitawala hisia na kukataa vishawishi huko njiani na kujifunza kusema hapana, kwa sababu huko njiani tunakutana na vishawishi vingi, lakini sisi wenyewe ndio tunaweza kujisaidia kwa kusema hapana. Asante.
Kwa majina naitwa Joyce Godfrey Thomas. Leo tumekuja hapa Robanda kujifunza jinsi ya kujilinda kwa mtoto wa kike. Kama vile ukiwa kwenye hedhi unatakiwa uwe msafi, na pia kama kwenye serikali tunashauri watoto wa kike wasiweze kunyanyasika kama wa mtaani, wasipate mimba za utotoni, wakishauriwa waseme hapana. Na leo tumejifunza kuhusu hedhi, yaani mtoto wa kike ukiwa kwenye siku zako unatakiwa uwe msafi kimwili, Na kiafya. Asante.
Kwa majina naitwa Irene Mniko. Mimi nimejifunza katika somo la leo kuhusu kujilinda wasichana. Nimejifunza kukwepana na vishawishi vya mtu fulani. Rafiki mwema na rafiki ambaye sio mwema. Unapaswa kuchagua rafiki mwema sio rafiki mwema. Kwa hiyo mimi nilichojifunza kwa siku ya leo ni kujitunza, kujilinda, na pia nimejifunza kutumia pedi, nimejifunza kuhusu mambo mengi mengi ya kike, na pia nimejifunza kuhusu kukatili watoto wa kike kama vile kuna kukeketwa bila hiari yake. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi. Asante. Nashauri serikali ipate kuchukua hatua kwa yule yoyote anayemlazimisha mtoto wa kike kukeketwa bila ridhaa yake, bila halali yake. Kwa hiyo nashauri serikali ipate kuchukua mkono wake. Napenda kushukuru Grumeti kwa kutudhamini na kutusaidia tupate mafunzo ya kuelewa mambo mbalimbali kuhusu mtoto wa kike. Asante.
Modesta Samira.
Unaenda kuvaa, unaenda kavae, nenda ukumbini, tukukute ukumbini.
Masaka Lois.
Muda umeisha.
Jacqueline Machege. Jacqueline Machege. Waje kuitika.
Mwalimu wa Robanda yupo? Mwalimu, naomba utusaidie kutambua kama
Christina Isaac. Angelina Richard Shamir.